Mwezi umeandama mke wangu. Umeuona kwanza ule?
Nimeuona ule pale.
Eh.
Inshallah tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa
Kwa sababu tumefanikiwa kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwaka unapatikana mara moja tu mke wangu ule mwezi. Tumuombe Allah atujalie tuwe katika waja wenye funga njema, tujiepushe na mambo yote aliyokataza Allah na tufanye amen.
inshallah. Lakini kwako wewe utafunga?
Ah, mke wangu, wewe mwaka jana
Maana sio kama mwaka jana, utafunga?
ya mwaka jana, mwaka mwingine mke wangu nitajitahidi inshallah.
Sio mwaka mwingine.
Nitajitahidi inshallah, nitafunga mke wangu.
Maana pombwembwe nyingi unanionyesha mwezi, lakini kufunga mtihani.
Wewe nawe, nimekwambia nitafunga mke wangu.
Sio wewe nawe.
Huu mwaka mwingine bwana.
Inshallah inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kesho
Ah, alhamdulillah.
Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndio nini?
Ndugu yangu, huu sasa ni muda wa swala, ni alasiri. Waislamu wote tunakimbilia msikitini kwa ajili ya kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini wewe umekaa hapa ukiwa unavuta bangi. Isitoshe huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo ndo nabii au nani au umefika ni mboi? Eh? Mbona kama hivyo sasa unatia waone na kunguzwa bangi mboi.
Hapana ndugu yangu, nimekuja hapa kukuelekeza kwamba kama hautojali tuongozane mimi na wewe twende tukapate swala ya alasiri.
Baridi paka vipengele vyako mboi, mbona kama hivyo eh? Siji kama zaga. Mimi siitwi Ramadhani, mimi naitwa Majanga mboi, badilisha jina. Mimi siitwi Ramadhani, siitwi Ramadhani.
Shoga yangu, bora tu mwezi wa Ramadhani ulivyofika, maana hizi shughuli hapa mtaani zimezidi. Mara fulani anasali, mara fulani kakualika shughuli hii, mara kaleta kitambaa sare ya kitambaa hiki, mara hivi. Bora tu huu mwezi ulivyofika tumepata kupumzika, heka heka tupu.
Ah, shoga yangu na umezidi, maana kila siku kutoka kwa wenzio tu, leo kwa huyu, kesho kwa huyu, mwenzangu atafanya shughuli. Fanya mpango bwana, shoga yangu, nawe hata urudishie vizawadi vyako unavyowatuza watu, shoga yangu.
Yaani umeongea neno zuri sana, yaani umeongea pointi nzuri sana. Nasubiri huu mwezi uishi, na mimi nyumbani kwangu naweka shughuli.
Shoga ya kweli hayo, shoga yangu, shughuli gani tena?
Hey! Shogangu yule kakangu si unamjua?
Ah, yule namjua shoga yangu.
Eh. Yaani wewe inabidi ufanye mpango kakangu akuchukue nikuite wifi yangu. Ushoga tena tuzidishe udugu.
Aniamie.
Eh.
Ama kweli majina tunayopewa na wazazi wetu ndio yanayotuchanganya vichwa vyetu.
Ah.
Ndugu yangu, sijaja hapa kwa ajili ya shari wala sijaja kwa mambo mengine yoyote ambayo ya tofauti.
Kumbe umekuja kivipi?
Nimekuja hapa kukuelekeza kwamba kama hautojali tuongozane mimi na wewe twende tukapate swala ya alasiri. Sisi ni Waislamu tunaambiwa kwamba unapomuona mwenzako anakosea,
Wewe umeniona hapo hata mimi nimeandikwa Muislamu, umeniona wapi? Mbona kama hivyo sasa mboi? Naisikia watu.
ndugu yangu, mimi nakujua vizuri. Huu sasa ni muda wa swala, ni alasiri sasa. Umekaa kijiweni ukiwa
Kama ya asili mimi kusaidie nini? Si ya asili, si ya nini, mimi kusaidie nini sasa? Mbona kama hivyo?
mkononi mwako naona umeshika bangi,
Wewe nakuhusu nini mboi? Pata yako. Mbona kama hivyo sasa? Eh?
na isitoshe tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wewe umekaa hapa ukiwa unavuta bangi.
Kwa hiyo sio umekuja hapa kunichora au unapitana zako unaenda msikitini?
Hapana ndugu yangu, wewe ni kijana hapa mtaani kwetu,
Eh?
Kwa hiyo kama kijana mtaani kwenu nikusaidie nini?
Mambo unayoyafanya sawa, ulikuwa unafanya kipindi cha nyuma, lakini sasa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe vipi wewe? Vipi kama zaga kitu kilemba msiba shoga una matanga. Pata yako mboji chenge. Patulie watu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ujani wewe na mbuta zipi za kunyana mbele ya lugha sizo jichenge mboi.
Ndugu yangu, sijaja hapa kwa shari, nimekuja kukuelekeza.
Baridi jichenge, mimi sikuelewi kwa nini nakwambia mimi nataka sherehe zenye nikuta nimekiri maskani sielewi. Navuta bangi zangu wakuja wanipunguzia, mbona kama hivyo sasa? Baridi kujani wewe na mbuta zipi zako nguma mpeto. Mbona kama hivyo sasa mbona unaisikia sikia watu? Nipe vipi?
Ya bunayya bunayya bunayya.
Mimi sikuelewi bablei unaponiletea pigo zako hizo. Kwanza wewe umetoka wapi? Umeshushwa nini omboi? Waje kutawe malaika, malaika wametulia tuko mbinguni kwa ajili ya kunifuata. Wewe umenifuata umekuwa nani?
Sijaja kishari, sijaja kishari, nimekuja kwa ajili ya kuelekeza.
Kama ndio akishalifuata yako baridi jichenge.
Basi sawa, kama unaona nakubugizi, unataka kuendelea na starehe zako, nisikusumbue sana, nisikuharibie mudi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi sikuelewi wewe nenda tu. Tuongee sio vipi au sausha bange. Watu wanakuta tumekaa maskani hatuelewi. Mtu yenyewe ndo kama hii inafanya watu wanaenda jela, kwa hiyo wanaenda kufesa huko keko segelea. Hapo akuja hapo maskani apiga piga kelele, asalamu alaykum, asalamu alaykum ndo nini sasa? Sababu muda mwingine si mnawapiga mawe tu kama hawa. Koja kwenyewe hii ni jambo kweli, na hata sasa kuja hapa kaja kutoa toa watu wasia kachemisha wauni huo.
Shoga yangu basi itakuwa pambe.
Eti
Shoga yangu nitashukuru.
Sitaki mwenzie.
Mwenzangu, ai mwenzangu, mwambie bwana tufanye mapema jamani.
Kweli.
Mimi nataka kuitwa mke.
Shoga yangu, mimi nishategemea hapo. Sasa yako tena nianze kuambia tena akaenda, maana hapo tayari nishaanza kuongea naye, kutoka hapo mimi naenda kwa ndugu yangu kuongea naye.
Ai, wewe sio shida shoga yangu. Wewe fanye mambo chap chap shoga yangu.
Sasa tena nitoke hapo tena uanze kusema oh si hivyo tu yani.
Mambo chap chap shoga yangu. Wewe hata usijali, siwezi kukuangusha shoga yangu.
Nishategemea. Maana na mimi nirudishiwe mizigo yangu, maana ile swala uliongea hapo sio la uongo, ni kweli.
Wewe ndugu wangu.
Maana na mimi naye nirudishiwe mizigo yangu, maana hatari
Mwanangu kila siku shughuli tu za watu unaenda wewe mwenzangu hata utunzwe.
mwenzangu.
Mwenzangu fanye mkazanie ule kakaako bwana.
Sasa hiyo shughuli ya mdogo wangu hiyo ndio watu vitu vyote watanirudishia, sio? Umenielewa?
Nimekuelewa shoga yangu. Shoga yangu tena hapo fanye fasta fasta. Nataka shughuli iwe pambe shoga yangu.
Mwezi ukiisha tu shoga yangu, yaani shughuli lazima ianguke. Lakini kweli kakangu nampenda kweli.
Nampenda wewe, nitakusaje kumpenda jamani.
Vipi hapo, mbona kaa sehemu za watu? Au ndo umekuja kuchora wauni afu umekuta hapa wajifa wapiga piga simu na wapiga wenzio au sio? We mchoraji au sio? We mgambo.
Hata mfunga.
Sio mgambo au sio? Kwa hiyo unafanya nini hapa wajifa wapiga piga simu unaektia watu au sio? Sema nini? Hiyo simu bwana mimi nimeielewa, nipe niishi na hapo kwenyewe mimi sielewi. Unajua?
Kuka vipi?
Sikukuu hiyo mtu atakaye bichi fanya hivyo. Usitaki tena tufike mbali. Nipe mimi nijichenge nayo.
Naona
Oa unanigea au nigee?
sifei.
Toa simu mimi nijichenge. Mamtu wenyewe atakayeabicha sasa sielewi mimi, unajua. Nikwenda simu nijichenge, sitaki mambo yawe mengi dada yangu. Umesikia? Sitaki nikuharibie siku, umesikia?
Jamani, kwani tatizo nini? Kwani mimi kuja kukaa hapa ndo tatizo?
Ah, unaektia watu au sio? Baridi unanipa unipoa wewe unanipa na wewe.
Hivi ndio bwana, mbona umechelewa?
Hamna kule tuna foleni kule watu kibao, maana foleni.
Maneno mtaani, maneno ya watu.
Ndio.
Hapa tunaishi kiuni. Mimi sijafunga mwezi wa Ramadhani, babangu mimi ndugu zangu wote Waislamu na mashehe. Hapa tunaishi kiuni yani.
Namjua ndio.
Kimya kimya kama vile kasikanawe kama vipi kama vipi nini kasikote msokoto ndani.
Ndio. Sawa bana.
Tunaishi kimya kama vile mshange mtaani.
La fresh hapo.
Wewe njoo. Dada.
Kumekucha, kumekucha. Ndio mara moja. Babangu umenivutia sana. Natamani sana sana kuwa na wewe kwenye mahusiano. Natamani sana. Mimi hapo unaponiona mastaa wote wa Bongo najua na tunajuana. Mimi natamani sana niwe kwenye mahusiano, natamani sana pesa yoyote unayoitaka mimi nitakupa. Tangia siku za nyuma nilikuwa nakufukuzia, sasa leo ndio umeingia kwenye kinane zangu. Yaani natamani sana niwe na wewe kwenye mahusiano. Hapo unaponiona mimi mastaa wote wa Bongo mimi wananijua. Na mimi ndo nao wasapoti mpaka brandi zao zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi ndo meneja wao kwa mfano mfupi. Sijui kina Isha wao wote hao. Mimi ndo mwalimu wao. Ali Diamond mimi ndo mwalimu wake. Sijui kina Zuchu hao wote ndo sijui kina Khadija Kopa kina nani hao wote ndo wafundisha ualimu. Wewe unaionaje? Changamkia fursa ya dada yangu.
Nitakupiga kisu cha meno wewe. Watoa simu utoe.
Basi kakangu basi kakangu nakupa.
Baridi toa simu wewe, mbona kama hivyo tutaki mambo yawe mengi. Mtu atakaye bichi bali mbona kama hivyo. Mboi vipi 26 nini? Sema taja namba asili kabisa hapo kwenyewe. Kama kuna hela ile namba asili ngapi ndo hapo?
Kakangu jamani, basi nipe hata line yangu wewe tatizo.
Ah, baridi hamna laini hamna nini hapo kwenyewe kimya kimya, umesikia? Wewe wako upige kelele. Ukipiga kelele ama zako ama zangu. Sasa wewe wako upige kelele sasa. Ana wewe ukipiga kelele.
Basi kakangu, basi neni, lakini jamani.
Ah, baridi kimya. Wewe upige kelele wewe. Ukipiga kelele wewe nitatoa meno hayo mimi. Ule wako upige kelele maboya. Yaani ukipiga wewe nakutoa meno mimi hayo. Wako upige kelele sasa. Ukipiga kelele
Jamani mwizi! Ingieni.